Hii ni sehemu ya 4 msikilizaji ya simulizi yetu iitwayo Uke Wenza. Katika sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Rama alikuwa anaongea na Mzee Dickson. Akamuelezea matatizo ambayo amemkuta katika ndoa yake, na mzee akawa anamshauri kwamba Rama, nataka nikwambie kitu tu ya kwamba unahitaji furaha katika maisha yako. Tofauti na hivyo utakufa ukiwa na msononeko mkubwa sana. Na furaha huwezi kuipata kama unaishi na huzuni karibu yako. Yangu ni hayo tu. Vipi, unaonaga na Lisa huko mjini? Mzee wangu acha tu, kwa haya yanonikuta ya wala hata sikudanganya. Lisa nilimwona mara moja tu. Sawa. Hata nahisi kwamba yupo poa, kuna vitu ambavyo anapitia na ananificha pia. Alieleza hivyo mzee Dickson katika sehemu ya tatu. Katika sehemu ya nne msikilizaji, tuna pamoja ni kujuza nini kilichojiri. Na ukumbusha tu kwamba SMX Group wanakuletea application mpya kabisa iitwayo Simulizi Mix. Huko unapata simulizi bure kabisa, hakuna kulipia kwa namna yoyote ile. Na simulizi huko unazipata kwa namna ambayo ni smart zaidi. Lakini ndani ya SMX hapo unapata ki VIP zaidi, maana huko hamna kusubiri, simulizi yote inakuwepo mwanzo mwisho katika application. Lakini ndani ya Simulizi Mix app unaweza ukadownload moja kwa moja, unaweza ukasikiliza, una vyovyote vile. Mambo ni burudani zaidi huko ndani ya Simulizi Mix. Tuendelee msikilizaji kujua nini kilijili kupitia WhatsApp ni 0677062012 kwa wanaotumia iPhone, tucheki huko. Tuko pamoja kuendelea kupata simulizi nje ya YouTube. Tuende pamoja msikilizaji kujua nini kilijili katika sehemu ya 4. Basi sawa, kwa tuko mjini, ngoja nitajitahidi kumtafuta tu, alafu nitakushirikisha kama kuna chochote kile juu yako. Maana Lisa kwangu ni kama mdogo wangu yani. Aliuliza mzee Dickson ile ya kukubaliana naye fulani hivi. Sawa basi, wewe usiwe na mashaka, mimi Lisa nitamtafuta tu, hebu nipe namba yake. Sawa, ila fikiria jambo. Mzee, nishafikiria nitaenda tu kwa huyu mwanamke na kumtaka radhi tu yani. Okay, ni chaguo jema kwa wanao huenda, ila ni baya sana kwenye maisha yako na ni kwa milele ujue. Mzee Dickson alikata simu yake. Upande mwingine wa simulizi, Humphrey, kuna mwanaume anataka kuleta posa nyumbani, vipi ni mruhusu? Alitesti zari Lisa na hakujibiwa chochote kile. Mimi naona kama nafikiri napoteza muda wangu tu juu yako. Haonekani kama mtu ambaye anahitaji ndoa na mimi kwa kweli aisee, nimevumilia na nimechoka, naona tu kama tuachane tu. Alituma tena message nyingine na bado haikujibiwa. Vipi, nimekuwa msumbufu eh? Kimya. Okay sawa, hata hivyo nimeshajijua tu kwamba sitakusumbua tena. Nataka tu jibu moja, je, naweza kusubiria hata kwa ikapita miaka 3 au niruhusu tu mtu alete pesa nyumbani? Sawa. Alijibiwa message moja tu hata baada ya kutuma message zaidi ya 3 na jibu lenyewe ni sawa. Sawa? Aliuliza Lisa na kuuliza zaidi. Sawa nini sasa? Okay, labda hiyo sawa ni ya swali langu maana hata sijakuelewa yani. Hakujibiwa chochote tena. Lisa alitazama juu baada ya dakika 5 kupita bila majibu na kufuta machozi yake. Simu yake iliita na alipotazama namba ilikuwa ni ya principal wake. Vipi, hauko break time uje ununulie breakfast? Aliuliza mwalimu wake huyo, na Lisa alipotazama ulikuwa ni muda wa kwenda kupata kifungua kinywa kwa dakika 15 tu. Nakuja sawa. Alibeba pochi yake na kujiweka vizuri kisha akatoka nje na kumkuta mwalimu wake aliyekuwa ameamua kumfanyia surprise tu. Vipi, nini tatizo? Aliuliza principal. Hamna. Mimi ni kama rafiki kwako, nielezee. Lisa alianza kumuelezea principal wake kuhusu Humphrey huku mengi mabaya Humphrey akiwa anayaficha na kuto kumweka wazi. Lisa, katika Ukristo hakuna ndoa mbili. Na kama kwa Muislamu bado hakuhitaji kumwacha mkewe ili aweze kuoa wewe, kwani katika Uislamu wetu mwanaume hapewi talaka. Huyo ni mwongo kabisa. Ngoja nikwambie kitu kimoja hivi kwa sababu nataka ujifunze kupitia hapo. Wewe ni binti mzuri sana, tena mwenye akili ya kuweza kufanya mazuri tu na mabaya. Nataka nikwambie, achana na huyo mwanaume kama unahitaji kuwa mke wa mtu, kwani kwake utakuwa ni mchepuko wa kudumu. Lisa alimtazama principal wake. Mimi mpaka leo hii kuna mwanamke yupo ndani ya ndoa yake lakini bado anakujaga kwangu na mgonga fresh tu alafu anarudi kwa mumewe. Kama na wewe unataka kuwa mwanamke wa namna hiyo, basi endeleza uhusiano na huyo jamaa. Kwa bado mdogo sana, haina haja ya kuweza kuharakia ndoa. Kwani unapokuwa na waraka wa kitu Mungu anakupa chenye mitihani ili tu ujue umuhimu wa subira. Lisa alishapumzika na principal aliongezea. Unakosa na hawezi kukuokoa kwa sababu tayari umeshawaaminisha watu upo kwenye mahusiano. Na kuonaga WhatsApp na status zako acha mara moja Lisa.
Na asante sana kwa kufungua kinywa chako. Naomba tu nikuache uwahi kazini, ila ushauri wangu ni wa mwisho kabisa. Usikubali kutumika tena. Principal aliondoka na kumwacha Lisa pale ambaye bado machozi yalimtoka, kwani ni kama vile alikuwa anataka kukubaliana na ukweli huo, lakini hakuamini kama Humphrey lengo lake lilikuwa ni chafu na baya hivyo juu yake. Alifikiria amemkosea nini Mungu, kwani na kwa nini aruhusu watu wabaya waje katika maisha yake ikiwa tu ndani ya familia yake, ndani ya nyumba ambayo alikuwa ametokea tayari watu wabaya walikuwa wamejaa tele wanaoyakebisha tu maisha yake. Kwa nini sasa Mungu akaruhusu tena mtu aharibu usichana wake ikiwa amejitunza kwa miaka mingi hivyo? Ilimuumiza sana bibi Lisa. Lisa alifika kazini na ilimbidi aombe ruhusa ili aende nyumbani kwenda kulilia huko, kwani alikuwa amefikiria vingi sana kuhusu Humphrey na namna jinsi ambavyo alikuwa amemfanya, kisha namna jinsi alivyomjibu. Alipewa ruhusa na sasa alikuwa yuko ndani ya bajaji akielekea kwake huko akiwa ametulia sana. Machozi ndio alikuwa anashindwa kuyazuia yalipokuwa yakimtoka, na aliulizwa na mama mmoja hivi ambaye alikuwa pembeni yake. Uko sawa binti yangu? Lisa alimtazama mama huyo wala hata kumjibu chochote. Basi safari iliendelea hadi alipokuwa amefika katika kituo chake, alishuka na kuelekea kwake. Alijifungia ndani na kilio mfululizo ndicho kilichokuwa kimempokea. Alilia akilia hadi usingizi ukawa umempitia, akiwa haamini kwamba ameharibu maisha yake kwa ujinga wake mwenyewe. Huyo ndiye ambaye alikuwa ni mwanaume wake wa kwanza kabisa. Ameshaweka malengo mengi sana pamoja na matarajio mengi, tena akimwazia kwamba atakuwa ni mwanaume atakayemheshimu kwa kuwa amemkuta akiwa bado bikira. Aliumia sana, kwani ukiachilia mbali kupoteza usichana ambao aliutunza kama zawadi kwa mumewe, bado Humphrey alimdanganya kuanzia mwanzo wa mahusiano yao, ila ni yeye tu hakuwa makini, kwani tayari alikuwa ameshakuwa kipofu kwa ajili tu ya mapenzi mazito yaliyokuwa ameyabeba kwa Humphrey. Lisa alilia sana siku hiyo, kila akitafakari na kukumbuka yale alikuwa ameyapitia. Humphrey alikuwa na wenzake kambini wakikoka moto na kupiga stori mbili tatu za wanawake waliowahi kuwa nao katika maisha yao. Kama unavyowafahamu wanaume tena, kwa kujigamba mbele za watu, Humphrey naye alinuka na kuambia kuwa hata yeye alishapita na kademu kamoja tena. Kwanza ameshangaa sana kuweza kumpata Selidien mwenye bikira kwa miaka hiyo 25 alionayo kwa sasa. Miaka 25 bikira we. Uongo huo. Yaani siku hizi hata kwa miaka 12 tu kimkuta bikira bahati sana yani. Mtakataa lakini huo ndio ukweli aisee. Alijibu Humphrey na kutabasamu tu. Rama alienda mpaka katika makazi ambayo mkewe anayaishi baada ya kuondoka nyumbani, na alipiga magoti mbele yake akiwa anamuomba ili aweze kurudi nyumbani na waile familia yao. Wewe na tu nitakuja, alijibu mkewe, na Rama alikubaliana naye tu, kisha akaamua kurudi zake nyumbani. Ila kabla ya kufanya hivyo alimshika mkewe mkono na kumwambia kwamba anampenda. Sophie naye alikuwa akimpenda sana mumewe, na ndio maana hata aliwaonea wivu ndugu wa mumewe na kuhisi kwamba wanamnyima nafasi ya kuweza kuspendi na mume wake, kwani muda wote huhangaika huku na kule ili tu kuweza kuipushi familia yake kwa namna moja ama nyingine. Ilipita wiki nzima na Rama akiwa yuko mjini alimkumbuka Lisa. Alipitia meseji zake na kukutana na namba alizokuwa ametumiwa na mzee Dickson. Aliamua kumpigia Lisa ambaye alishaamua kuanza kuishi maisha yake mapya bila uwepo wa Humphrey tena katika kichwa chake, japo kwa mara kadhaa alimuwaza, ila ilikuwa ni rahisi kwake kuweza kumpotezea, kwani naye Humphrey kazi zilikuwa zimembana sana hadi akakosa muda wa kuwasiliana naye. Aliona namba mpya kwenye skrini yake na kupokea. Hello? Hello Lisa. Abe, mimi Rama naongea hapa. Alizungumza Rama na Lisa, mapigo yake ya moyo alipiga pa. Sasa sijui ni kwa furaha au ni kwa huzuni, lakini moyo wake ndio hivyo ulishtuka sana baada ya kusikia Rama. Basi save namba zangu. Nadhani kwamba unitafute ukiwa uko free kidogo ili tuzungumze mawili matatu. Sawa, alijibu Lisa na kukata simu. Alikumbuka sura ya Rama na kuchekea zake tu yani. Oya, gari yangu ndo inafuata bro kupakia. Alizungumza Rama akiwa anamsemesha dereva mwenzie aliyetaka kutoa gari lake na kupeleka sehemu ya kupakia mara baada tu ya aliyekuwa akipakia kujaza. Hamna, nilikuwa napaki vizuri tu aisee. Rama alikwenda kulegesha gari lake kwenye parking na kufungua mlango huku akianza kupiga kelele za kuita abiria wa Karatu. Na huyo ndo Rama bwana, mwanaume kazi kazi. Humphrey alipokabidhiwa simu yake baada ya kuisha wiki moja na siku kadhaa walipokuwa huko Lindo, alifungua simu yake na alijua moja kwa moja ya kuwa atakutana na missed calls za kutosha pamoja na message za Lisa.
Ila safari ilikuwa ni tofauti aise. Zilikuwa missed call tatu na zote zilikuwa za mkewe. Alifungua uwanja wa message na zilikuwa tano tu, na kati ya hizo hakukuwa na message ya Lisa hata moja. Kwa nini? Alijiuliza na kurudi tena kwenye missed calls, labda aliona vibaya, ila bado hakukuwa na simu yoyote ya Lisa. Basi aliamua kumpigia Lisa wa mwanzo kabla hata ya mkewe wala hata kumjali hata mwanae kabisa. Simu iliita na wakati huo Lisa alikuwa akijiandaa kutoka kazini. Alijikuta moyo ukilipuka japo hakujua ni kwa furaha au kwa kushtuka. Alitazama simu ile mpaka ikakata, akawa anaishangaa hivyo hivyo tu. Na ndio kwa mara ya kwanza kabisa Humphrey alipiga simu hadi kukata pasi kupokelewa. Kwani ana nini huyu au amekumbwa na jambo? Alimpigia simu mshikaji wake Swedi. Poti poti. Swedi, unakumbuka ile namba ambayo niliyokuambia kwamba uitrack? Akiwa anamuuliza hilo swali, hapo hapo aliona simu ikiwa inaingia kwake. Alitazama jina lilikuwa ni Lisa. Hebu kata tu simu. Swedi alikata simu lakini hakuelewa lengo la yeye kuulizwa lile swali lilikuwa ni nini. Hello Lisa. Hello. Upo fresh? Ndio. Nimekupigia simu yangu kupokea. Na nilikuwa mbali kidogo na simu, kuna tatizo? Mbona nijibu hashi hivyo? Kivipi? Akauliza Lisa huku akiwa anajitoa ufahamu. Nahisi hauko poa, basi nitakupigia baadaye. Poa poa, alijibu Lisa na kuwa wa kwanza kukata simu. Humphrey alicheka na kusema ana hasira na mimi kama kawaida yake aise, kwa kuwa tu sikumjibu kwamba olewe au la. Lisa, mimi siwezi kabisa kukuacha wewe ukaolewa na mwanaume mwingine. Pia mimi siwezi kabisa kukuoa kwa kuwa tayari nina ndoa. Aliweka simu yake pembeni na kwenda kuoga bila hata kumpigia simu mkewe. Nataka kukuuliza tu ndugu msikilizaji, kiutaalam tu hii tunahitaji. Yaani ampigie simu mchepuko na aache kumpigia mkewe. Je, anampenda mchepuko kuliko mkewe au vipi? Kwani kupigiwa simu ndo kupendwa? Maana kwanza nijiulize. Rama akiwa ameshafika Karatu aliingia kwenye kijimgahawa na kuagiza wali wake maharage kwa buku jelo. Aliketi na hapo alipigiwa simu na Lisa ambaye aliamua kujifariji tu kupitia Rama. Hello Lisa. Rama, mambo? Poa mdogo wangu. Hali yako vipi? Salama tu, sijui kakaangu. Kwa kweli niko poa na ndo maana nimeagiza wali ndondo wangu hapa na kula. Alicheka Lisa na kuuliza, ndondo ndo maharage? Eiwa, sasa mdogo wangu subiri basi nimalizie kula hapa alafu nitakupiga tuzungumze vizuri. Sawa, alijibu Lisa na kujikuta akihisi utulivu ndani ya nafsi yake. Aliendelea kucheza zake game, lakini mara zote aliingia upande wa Messi, labda angekutana hata na samani ya Humphrey kwa majibu aliyokuwa amempatia ya maswali yake, lakini wala. Alizidi kucheza game kwani hakuwa na kingine chochote cha kufanya maana cha kufanya. Simu yake iliita na ilikuwa ni Rama. Ah, kapiga kweli. Alishangaa kwani Humphrey humwahidi kumpigia baada ya kukata simu, lakini atakaa hata siku tatu na asimpigie. Hello, Lisa mdogo wangu. Hiyo mdogo wangu vipi, mbona sielewi? Ah, mimi mwenyewe najishangaa tu hicho kelele cha kukuita tu mdogo wangu, si nimekitolea wapi? Sasa mbona kama nataka kujinyima mambo mazuri hapa. Alicheka Lisa. Una vituko wewe. Ila sijaifikia familia yenu aisee. Lisa alicheka zaidi. Acha tu ile familia mzee Dickson ya nyumba ina vimbwanga ile. Umekaa siku mbili tatu tu, yani wakakutriti vizuri, ungemaliza siku tano sasa, ungejionea aliomo yamo. Hayo ya siku tatu tu yenyewe aisee yalinitosha aisee, mtoto wa watu we. Hey. Eti we. Nakwambia aisee, mama wifi ni balaa. Rama aliita Lisa na kuzidi kukaukiwa kwa sauti. Nakwambia we acha tu sasa mama wifi. Ndo nini mtoto vile kwenda kumoa mama kama yule? Hivi tuache utani Lisa. Yule ndugu yenu bado yuko hai kweli? Rama, mbona vituko wewe? Ah, niko serious yes. Usikute mmesha zika bila hata kunitaarifu wakati kwenye sherehe nilikuwepo. Hajafa bwana, kwa nini afe? Kwa nini afe? Hivyo lile limwili na kale kamwili ka ndugu yako kale. Aisesema kuna watu wanajua kumbipu Israeli jese, yani kujaribisha kama atapokea jamani. Hamna bwana, sio vijana wote wanapenda kuhangaika kutafuta maisha bwana. Wengine wakipata pa mseleleko basi wanaseleleka kweli yani. Bah, na yule kaselelekea kweli aise, tena kaselelekea kwenye ile milima ya Tanga kule, maana hainaga hata mabonde mabonde yani. Eti mabonde mabonde. Kuna milima ina mabonde mabonde, akauliza Lisa. Ndio kama ile ya kule kuelekea kwenye nyumba ya mzee Dickson kule. Rama aliita Lisa Akizidi kucheka tu, kwani baada ya miezi mingi kupita hatimaye siku ya leo alijikuta akicheka sana, tena akicheka kicheko kile ambacho kilitokea moyoni kabisa. Au Rama alipiga kelele. Nini? Lisa, mbu, alijibu Rama. Oh jamani, amekuumiza? Amenipusha hadi nikadondoka ise chini bebe. Wewe Rama, wewe una vituko sana jamani. Hamna bana. Nilimisi tu kusikia mwanamke akiwa anacheka kama hivyo ise. Nilimisi pia kumtania mwanamke alafu aoneshe kufurahishwa sana ninachokuwa nakifanya. Aliguna Lisa kichini chini. Haya bana, uko wapi lakini uko kwenye mbu kwa ise? Upo nje nini? Ah, wapi, nipo ndani ya gari mwenzako hapa. Unaenda wapi sasa huku ukiwa unazungumza na simu? Ah, sina nakoenda ise, nimepaki tu hapa, unajua nafanyaga visafari vidogo vidogo, kwa hiyo uwaga na kujaga Karatu huku kuleta abiria na kugeuza, ila leo siingii kazini, so nitalala kesho, nisubirie tu zamu yangu ya kupakia nije huko aise. Aise, unapambana afisa? Afisa mipango au? Hapana, si afisa askari jeshi au? Sawa Madam White. Madam White tena? Mbona mimi sina hata weupe huo aise? Hapana, si White. White yale makaratasi pale kule usini kwako kule. Ah, vipi? Waga hayakuumizi macho? Mimi mbovu wa macho rafiki yangu aise, kishenzi yani. Hamna, shazoea mbona. Basi sawa bana. Habari nyingine lakini hamna, tupo tu. Sasa ngoja nikija huko basi nitakutoa hata out aise siku moja au unasemaje? Ni wewe tu, mimi nipo free muda wote yani. Alijibu Lisa. Basi mami, naomba tu nijipumzishe hapa aise, nimechoka mpaka nikachoka tena aise. Sawa, alijibu Lisa na Ramadhani aliita. Oya Lisa, abe. Usicheke sasa. Lisa aliangua kicheko baada ya kuambiwa hivyo tu. Yaani kweli wewe huwezi kabisa kukizuia kicheko chako tu. Haya bana. Baadaye lakini Lisa, abe. Ah, alicheka Rama na Lisa alimpokea. Mjinga sana wewe. Ulala huko. Rama alikata simu. Na furaha unayoipata wewe ukisikiliza kipande hichi ndio furaha ambayo aliyoipata Lisa kwa kuzungumza tu na Rama. Jamani jamani. Basi sawa. Palipambazuka asubuhi saa 11 na Lisa alijikuta akiwa ana kimuhemuhe cha kumtafuta Rama. We mliwa na mbu bado umelala? Ah, nitake razi we binti, mimi wakuliwa na mbu kweli? Kumbe umeamka vipi, habari yako? Salama tu, mbona mapema hivyo ndo unaendaga kazini mapema hii? Hapana, usingizi tu nimeukosa. Kwa nini? Sijui hata. Kuna vitu vinakusumbua? Hamna, si unajua tu kwamba kuna muda tu usingizi waga unakata hivyo tu yani. Babako aliniambia kwamba haupo okay, hivyo nikutafute na nadhani kwamba alikuwa yuko sahihi. Kwa nini usiniambie nini shida alafu na mimi nitatazama namna gani ya kuweza kusolve bila hata kumshirikisha babako? Mzee Dickson naye bwana, hamna bwana, ni mambo tu ya kawaida. Hapana bwana, hayana kawaida. Kwa sababu hata mimi nakosaga usingizi sio kwa mambo ya kawaida. Hebu nielekeze ya kwako. Wewe mdogo sana utaweza kuelewa. Hamna bwana, naweza kuelewa na kukupatia hata ushauri ambao unaweza kabisa ukakufaa. Lisa, hivi unaelewa nini kuhusu ndoa? Ndoa? Aliuliza Lisa huku akiguna kidogo. Ndoa ndio chanzo cha mimi kuharibu maisha yangu mimi. Unamaanisha nini? Akauliza Rama. Unajua nyumbani kwetu wote wanandoa isipokuwa mimi. Mke wa mzee Dickson na wanawe mara zote tunapokuwa tuko nyumbani wao hunisimanga tu na kuninyanyasa mimi kwa ajili tu ya ndoa ambayo nahisi kabisa huenda sikuandikiwa niipate katika maisha yangu mimi. Kwa nini unajikatia tamaa Lisa? Mbona wewe bado mdogo sana? Kwa upande wa watu wa nje ndo wanaona hivyo, ila sio ndani ya familia yetu ese. Nyumbani kwetu hakuna aliyefikisha miaka 22 akiwa hana ndoa. Mimi na miaka 25 sasa sioni chochote kile zaidi ya wanaume tu kunichezea. Lisa, aliita Ramadhani. Kuna muda natamani hata niwaulize hata wenzangu wao walitumia nini jamani, mbona ndoa walizipata mapema tofauti na mimi? Tena katika familia ya mzee Dickson, binti pekee ambaye niliweza kujitunza na kuwa na nidhamu ni mimi tu. Cha ajabu ni kwamba wameolewa wale wote ambao walikuwa wakisifika kwa tabia chafu na mbaya, na sasa hivi nimebaki mimi tu nyumbani. Lisa aliita tena Rama akihitaji Lisa ampatie utulivu wake. Ama kwa hakika nimechoka Isa, yani ningelikuwa na mihela kama yule mama mimi nisingejali, ningeongea na mwanaume tu na kumweka ndani, Niepukane na hii kadhia na fikra ambayo iliyojengeka kwenye akili yangu mimi. Lisa, ndoa sio rahisi kama unavyofikiria. Narudia tena kukwambia, ndoa sio rahisi hivyo. Na nataka nikwambie, mshukuru Mungu kwa kuwa hajakuingiza ndani ya ndoa katika umri mdogo. Wengine tunajikuta tulikuwa tunatamani hata miaka irudi nyuma na tujiweke mbali kabisa na tukio hili la ndoa. Hamna, siku zote mwenye macho humwambia asiyeona kwamba huku ni kubaya, usije kabisa ukapatwa na hichi na hichi wakati yeye hatoki huko alipo. Lisa, Maisha naishi mimi afadhali ya babako kwa mamako. Naishi na mwanamke ambaye sina tena upendo naye juu yake hata kidogo yani. Kwa nini? Kwa sababu tayari nina ndoa naye. Sio rahisi kuweza kuvunja ndoa kama ambavyo unavyodhani kwamba eti waweza kununua tu chungwa ukalikuta bovu na kurudisha kwa mwenyewe. Lisa, ndoa ni kitu kikubwa sana na kizito, sio kirahisi kama unavyoweza kutamka mdomoni kwako. Hivi ukimtazama babako unamwona ni mmoja kati ya watu wenye furaha na ndoa yake? Amekaa miaka mingapi ndani ya ndoa yake? Mbona hawezi kuivunja ikiwa hana raha yoyote ile ambayo aliweza kuipata huko ndani ya hiyo ndoa? Ona unavyoteseka na maneno ya mamako, unadhani babako hayamuumizi au maneno unayokuwa unaambiwa? Lisa, ndoa ni ndoa. Ndoa sio kitu ambacho unaweza ukaingia tu na kutoka. Nataka nikwambie, ukikosea kuolewa basi umeyakosea maisha yako. Lisa alitulia baada ya kuambiwa maneno hayo. Kwani ni kweli kwamba akimtazama baba yake anaona kabisa namna jinsi ambavyo anaishi tu na mama yake, lakini hana furaha yote ile ambayo anaipata. Sasa mimi nifanyaje? Wewe ni binti mrembo mzuri na mjasiri. Wakoko yupo tu. Yuko wapi sasa? Mbona kila mwanaume anayenifuata ni mume wa mtu? Unadhani kuna mwanaume ataacha mwanamke wake na anifuate mimi? Wewe unaweza kuacha familia yako na kunifuata mimi? Lisa, familia ni kitu kipana sana na kimejenga mambo mengi, tena kila mtu ana nafasi yake. Mimi nimeshachoka Rama. Hapa ninavyoongea na wewe sina tena usichana wangu na ambao nilikuwa nimeutunza kwa miaka yote hiyo. Yaani sasa hivi sijali chochote tena kuhusu ndoa, nimeshachoka mimi. Usijali kuhusu kukosa usichana wako, kwani katika ndoa usichana hautakufanya udumu katika ndoa, bali tabia yako wewe, utii kwa mumeo na mapenzi ya dhati. Mimi sidhani hata kama nina mume tena, naona kabisa wanaume tu za watu tu ndo ambao wananiandama. Ona pia na wewe pia ni mume wa mtu hapo. Wewe mimi bado sio mume wa mtu bana. Dini yangu inaniruhusu kuoa wanawake wanne. Wake wanne. Unaongea tu unadhani mkeo atakubali? Mimi mwenyewe siwezi kabisa kukubali mtu aniletee mtu kwangu. Bado vipo vingi ambavyo unapaswa kuweza kujifunza Lisa. Ila nataka nikwambie tu nimevutiwa na wewe. Abe? Alitikia Lisa baada ya kusikia neno tamu na zuri kabisa asubuhi hiyo. Eh bana eh. Basi sawa. Upande mwingine, Lightness, ushaanzisha makelele yako tena asubuhi asubuhi jioni haya, yaani ni labda. Sasa makelele gani tena mke wangu? Nakwambia tu mimi ndo napanda huko Dodoma bungeni. Safari njema, alijibu Light na kuvuta shuka lake. No, mke wangu. Hata kunibusu au kunisindikiza tu nje. Aise John, mbona unakuwa na kisirani? Si nimelala au uoni eh? Mbona kusumbwana sumbuana asubuhi asubuhi? Lakini ni saa 1 hii. Ni ya usiku au asubuhi? Uwe nenda bwana, mimi sitaki malumbano. Sawa, alijibu John na kuondoka akimwacha mkewe kitandani. Dereva wake alimpokea na kuweka mabegi ndani ya gari kisha akamfungulia mlango wa gari na kusepa naye katika jumba lile la kitajiri. In fact, ukimtizama Lightness na ukimtizama mmewe utajua tu Right alifuata maisha mazuri kwa mumewe na wala hakuna kingine. Kwani kama tunavyowafahamu watu wazito wanakuwaga ni wazito kweli kweli hadi kiumbo. Hivyo Right asingeweza kwenda naye sehemu ya starehe kama night club, kwani ingelikuwa ni vituko na aliogopa watu kumsema. Sasa alikuwa akitembea na kijana wake wa gym ambaye amemwambia mumewe amtafutie. Kijana yule ndo alikuwa ni mwanaume mwenye swaga anazozitaka Right, mwanaume mrefu mweusi aliyejazia jazia mikono yake, kifua chake na ambaye angeweza kumchezea hata zaidi ya raundi 4 kwa siku moja, kwani Right alipenda sana hiyo kitu toka akiwa na miaka 12. Kumbuka Right ni dadake na Lisa, yule aliyeolewa mapema na mbunge. Upo? Twende kazi. Tukija upande wa Haika, dada yake Lisa, yeye alikuwa yuko jikoni asubuhi asubuhi, ila kama ujuavyo mchawi haishiwi asili yake. Mchawi huyu. Basi alipomaliza kutengeneza chai kwa ajili ya mumewe, alimtaka mfanyakazi aende akamtizame mlinzi wa getini kama bado yupo ili ampelekee chai. Kwani mlinzi huyo hulinda usiku tu na asubuhi huenda kwenye mishe zake. Alipotoka tu alivua nguo yake ndani kisha akachukua chai kutoka kwenye sufuria kupitia kikombe na sehemu ya katikati ya nguo yake ya ndani. Sasa akaanza kuichujia chai hiyo ambayo haikuwa na majani bali viungo tu na sukari. Baada ya kumaliza zoezi hilo, akafunga vyema nguo yake ya ndani akaiweka kwenye kifua chake na kubeba kikombe kile alichokuwa amechujia chai, na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya mumewe. Gaspar alimkuta mumewe akisoma soma tu gazeti asubuhi hiyo. Za asubuhi.
Za asubuhi mke wangu. Gaspar alitengewa chai na kuongezewa na busu mdomoni. Asante, alijibu Gaspar na kuanza kunywa chai. Chai yako inazidi utamu kila siku aisee. Na ndio maana mimi pia huaga najitahidi sana nikutengenezee kila siku, alijibu Haika. Na ndoa yake yeye aliipata kwa ndumba hivyo hivyo, yani alimloga mwanaume haswa, kwani alikuwa ni mume wa mtu mwenye watoto wawili, lakini katika kuchepuka kwake akakutana na Haika ambaye alimuonesha madhara ya uchepukaji katika ndoa bila yeye mwenyewe kujua, na sasa hivi ana watoto wawili tu kutoka kwa Haika na wote wako boarding, huku akiwa hana kumbukumbu zozote za mke wake wa awali wala watoto wake kama wako hai au wamekufa. Chezea juju wewe, kutana na Juju Master Haika. Kwa hiyo unaamka saa ngapi pike chai mimi nimeze dawa? Kapike bwana na wewe mzee Dickson, si ni chai tu, yani kupigana tu mikelele mikelele asubuhi asubuhi. Aliulizwa na mkewe swali hilo, huku ni upande wa mzee Dickson. Dickson alinuka zake na kuelekea jikoni mwenyewe huku akisikitika. Malavulavu makopa kopa. Lisa, aliita Rama akiwa amepiga simu tena dakika 20 tu. Abe, nimekumisi tu ghafla. Alafu bwana na wewe unanifanya nikupende tu eti wakati wewe ni mume wa mtu. Nipende tu maana nimemisi kupendwa hakika. Kwa nini mke wako hakupendi? Hata sijui. Kwa nini? Wewe mama yako anampenda babako? Ah, kwa matendo yale aisee ampenda aisee. Basi hata kwangu pia atakuwa hivyo hivyo. Kwa nini? Lisa aliita Rama akipotezea habari za mke wake. Naomba leo nikutoe out nikija huko. Sawa, haina shida. Kwa hiyo nikifika tu Arusha nikujulishe, si ndio? Sawa, alijibu Lisa. Haya. Unapakia saa ngapi sasa? Hapa naona dalili za kupakia hapa jioni jioni hivi, labda kwenye saa 11 12 hivi, alafu siwezi kupiga close kwa sababu nahisi nitaungua. Ndio nini hiyo? Aliuliza Lisa. Namaanisha yani nikaokote okote abiria njiani naweza nisiwapate. Bora tunawasubiria hapa hapa hadi zamu yangu ifike, kwa kuwa kazini leo naingia usiku. Ah, ndio hivyo kumbe. Vipi lakini umepata chochote kitu saa tatu hii? Rama alitulia kiasi, kwani miaka kadhaa imepita hajawahi kuulizwa kama alikuwa amekula, bali ataulizwa tu tena kwa mara chache sana kama atahitaji awekwe kwenye bajeti ya chakula nyumbani. Unaniuliza kama nimepata chai? Ndiyo, alijibu Lisa, na Rama alijikuta akiburudika sana moyoni mwake. Hapana, bado. Kwa nini sasa huko bado hawajafungua vibanda vya chakula? Hapana, vipo wazi. Sasa kwa nini sasa hawajapata chochote kile na muda umeenda? Aliuliza Lisa akionyesha kujali na hakujua kwa namna gani Rama amekuwa yuko emotional, yani emotional. Na maneno yake hayo machache yanaonyesha upendo mkubwa kwake. Nitakula tu Lisa, usiwaze. Ule sasa muda huu sio vyema uache kula chochote kile asubuhi, bora hata kama mchana upitishe dash. Mimi hapa nilishapiga zangu polo wa pilau. Umeshiba lakini sana tu, alijibu Lisa. Haya, baadaye. Sawa, ukumbuke kula chochote asubuhi, alikazia Lisa. Usienda muda huu, alijibu Rama, na kweli alienda muda huo huo, japo hakuwa na ratiba kabisa ya kunywa chai kwa asubuhi hiyo. Ratiba yake ilikuwa ni chakula cha mchana tu na cha usiku. Aliagiza mtori na chapati kisha akapiga picha na kumwandikia message Lisa nje WhatsApp. Wakati huo Rama akianza kuachia moyo wake umpende Lisa ndani ya nyumba yake, naye mkewe alirudi akiwa na wanawe. Dada karibu. Asante. Kakako yupo? Hapana, hajarudi nyumbani kuanzia jana. Sofa alimpigia simu Rama ambaye alikuwa akichati na Lisa. Hello. Hello, nimerudi nyumbani baba Salim. Sawa, alijibu Rama, na mkewe alikata simu baada ya kutoa taarifa hiyo. Rama hakujali, alizidi kuchati WhatsApp na Lisa. Lisa aliposti status mpya na Rama alikwenda kuitizama. Guys, I'm in love again. Oho. Akimaanisha kwamba watu nimependa tena. Me too. Alireply Rama, na reply ile iliweza kumfurahisha sana Lisa ambaye alijitoa ufahamu, sijui na kushindwa hata kujua kwamba hata Rama pia ni mume wa mtu kama huyo ambaye alikuwa ameachana naye. Makubwa. Basi sawa, nakumbusha tu kama bado huja download application mpya, smart application inaitwa Simulizi Mix, basi ingia pale Play Store, andika Simulizi Mix ya utapata tu moja kwa moja application hiyo nzuri sana. Unapata simulizi kismart zaidi. Unaweza ukadownload moja kwa moja ukasikiliza moja kwa moja, yani mambo ni burudani zaidi huko, au sio bana? Tuendelee kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kwelikweli iitwayo Uke Wenza. Hiyo tu aliuliza Lisa, akimaanisha kwamba na wewe pia. Yes of course my angel, akimaanisha kwamba ndiyo hakika malaika wangu. Alijibu Rama, na Lisa alijihisi yupo ulimwengu mwingine kabisa. Kweli nakupenda Lisa, alijibu Rama ambaye hakuhitaji kupoteza muda kabisa kwa kuziweka hisia zake wazi mbele ya mrembo huyo. Haraka haraka hivyo jamani, hata sijui kwa nini moyo wangu una kiherehere eti eh? Aliuliza Rama, na Lisa alijibu hapana, ila imekuwa ni haraka sana ise. Kwenye mapenzi na kifo hakunaga uharaka. Haya bana, alijibu Lisa, na Rama alimueleza. Lili sasa tuende kwa mzee Dickson. Lisa alihisi ni kama vile anaota au vepe, mbona kama kwenye dating zake zote hakuna hata mwanaume mmoja ambaye aliwahi kumpeleka kwa babake wala mamake. Unamaanisha Rama? Aliuliza Lisa. Ndio, alijibu Rama. Basi ukirudi jioni tutapanga. Sawa mke wangu, alijibu Rama. Jamani, na raha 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 ambayo aliipata Lisa, yani hiyo raha yani haiwezi kabisa kuelezeka, ila sio kwa Lisa tu, hata Rama jamani alikuwa anajihisi kama vile ujio mpya wa maisha yake mapya kabisa tena ndani yake. Oh. Alihema kwa nguvu Rama na alijihisi mwepesi sana. Alisahau kabisa hata kama ni mume wa mtu. Hakutaka kujiuliza kama mkewe atakubaliana na swala la yeye kuweza kuoa mke mwingine, kwani yeye alijua tu mkewe hampendi kutokana na matendo ambayo anamfanyia kila kukicha. Siku hiyo ilikuwa ni siku ndefu sana kwa Lisa ambaye aliona kama vile jioni haifiki, na ndivyo ilivyokuwa kwa Rama. Alitamani kama alete abiria haraka haraka, ikiwezekana tu awahi kufika Arusha, au kama vipi aondoke bila abiria. Ilitimia majira ya saa 1:30 hivi na Rama ndio alikuwa anaanza rasmi sasa kupakia. Lisa kipenzi, ndo nimeanza kupakia muda huu. Nahisi Allah akijalia basi nikipata abiria haraka haraka, yaani mpaka saa 3 hivi nitakuwa niko huko. Basi nakuombea kwa Mungu Rama, ufanikishe hilo. Amina kipenzi changu. Haya, ngoja basi nigeuke kuwa mpiga debe hapa chap chap. Haya poa. Lisa alikata simu, na kitu ambacho Rama hakujua ni kwamba kipenzi chetu Lisa kilishaweza kujiandaa, yani lipstick, wanja, maperfume vyote tayari vilikwisha kuwa mwilini mwake, yani anasubiri tu mtu afike. Oh God. Alijiambia Lisa na kujipiga kichwa chake kidogo huku akiwa anajicheka yani. Hii outing ya leo si mchezo yani. Hata hivyo sikushangai Lisa kwa sababu ndo mara ya kwanza kutolewa out katika maisha yako yote. Alijitupia kitandani na kuanza kujicheka bana. Baba yenu yuko wapi? Haika aliwauliza wanawe. Baba bado hajarudi mbona? Alijibu na mwanawe wa kwanza. Yaani mpaka saa 2 hii? Alijiuliza na kutoa simu yake ili ampigie mumewe kumuuliza yuko wapi, mbona hajaja nyumbani ikiwa yeye tayari amesharejea. Hello Gaspar. Niambia Haika. Uko wapi mume wangu? Ah, leo kidogo kuna party hivi huku kazini, kwa hiyo ndo niko hapa na wenzangu. Hao wenzako wana familia? Baadhi yao wanao, ila wengi hawana. Basi naomba urudi nyumbani, ni usiku hapa. Unapaswa kuwa na familia yako. Rudi nyumbani Gaspar. Alifoka Haika kwa sauti kubwa na kukata simu yake. Gaspar alitazama simu yake kwa hasira na pembeni yake palikuwa pana mfanyakazi mwenzake aliyekuwa anaitwa Ashura. Mkeo huyo eh? Aliulizwa. Ndio. Ah, nakupelekesha sana jamani. Wewe ni mwanaume Gaspar, unatakiwa uwe na kauli ya mwisho na sio kila asemalo mkeo unalifuata tu. Hamna, nampenda sana mke wangu na huwa sipendi kabisa kumkwaza kwa sababu ni haki yake kweli. Tazama na watoto hawajaniona kuanzia asubuhi bado tena usiku hapa ni waruhusu wasinione? Akauliza Gaspar. Kweli mkeo mganga wake fundi. Alijibu Ashura na Gaspar aliondoka. We Gaspar unaondoka? Aliuliza Ashura ambaye kabla ya kulogwa kwa Gaspar na Haika basi alikuwa na mahusiano na Ashura, lakini waliachana baada tu ya Haika kuingia katikati yao. Mwambie Haika hajaweza kunishinda. Asizani ya kwamba mimi nimemwachia yeye wewe. Hapana, ni vile tu kama bado sijakutana na mganga wa kweli, nakutana na matapeli tu. Hukunako Laiti dada wa Lisa akiwa katika chumba cha mumewe na trainer wake wakidendeka kitandani na kujenga mahusiano yao, wakiwa katika kitanda ambacho wote hao wawili wasingeweza hata kukinunua kwa mishahara ya miezi yao miwili. Hivi po, kwa nini tusitoroke? Mama, tajiri hatorokwi. Tutauawa wote mama yangu. Ah, tunakimbia tuna pesa zote hizi hapa. Pesa kwa John sio tatizo kwa sababu ni mbunge huyo hapa. Kumbuka ni serikali. Na serikali haijawahi kabisa kuishiwaga pesa wala hata uwezi kabisa kuikimbia serikali. Kwa hiyo tunafanyaje?
Nilishakupa mbinu light. Kila kitu kiwe chini yako ili hata kama watoto wake wasije kabisa wakakudhulumu tu pindi utakapofariki. Kwa hilo usijali po wangu, yani kila kitu kitakuwa sawa. Hata ile dawa uwaga namchanganyia kwenye chakula, lakini ndio hivyo tena, isee hakai na mimi muda mrefu, kwa hiyo nahisi kabisa haifanyi kazi ipasavyo. Usijali, mdogo mdogo hivyo hivyo tu, ile dawa itamuua tu yani. Ilifika majira ya saa 4:10, Lisa alifuta machozi lake na kujua ya kuwa amedanganywa kwa mara nyingine tena. Alikata tamaa kabisa, lakini wakati huo Rama alimalizia kushusha mzigo wa mwisho kwenye gari lake. Nimechelewa kweli aisee, alijiambia na kuamua kupiga simu akimtafuta Lisa. Lisa aliposikia simu inaita, alikurupukia na kuitazama skrini. Rama. Hello. Lisa, samahani kipenzi changu, kiukweli nimechelewa sana kufika Arusha ndo. Nimemaliza kabisa na abiria wa mwisho muda hapa. Vipi, unaishi wapi nije nikuchukue? Nipo Nguselo, wewe fika tu mwisho wa haisi hapo, mimi ni utanikuta hapo. Sawa, alijibu Rama na kutoa gari yake nje ya stendi. Lisa alikurupuka tena upya na kuanza kufuta machozi yake huku akiwa anajilegezea tabasamu lake usoni mwake. Alijitazama vyema kwenye kioo na kuanza kujicheka mwenyewe. Basi aliamua kuanza upya kujipamba tena. Alimaliza ndani ya dakika 5 na ina faster faster alitoka ndani kwake ambako pangemchukua mwendo wa dakika 5 tu kufika mwisho wa haisi. Alitembea zake taratibu kwani uwepo wa watu njiani ulikuwa ni mwingi wala hata hapakuwa usiku wa kutisha kwake. Basi alisubiri kwa zaidi ya dakika 10 na Rama alifika, na kwa mbali aliona gauni likiwa linameremeta na kwa hakika alijua tu atakuwa ni Lisa. Alisogeza gari hadi karibu na Lisa na Lisa alifungua mlango wa nyuma ya gari. Lisa, huko kuchafu bwana, sijapafuta, kwa nini usije kukaa huku tu mbele? Alisema Rama ambaye aliona ni kama Lisa anataka kumzingua tu. Sasa nyuma anafuata nini huko eh? Wakiwa wako ndani ya gari, Rama alimfungulia Quran na kuna baadhi ya sura Lisa alikuwa akizisoma kwa kumalizia tu tukio hilo lililokuwa limemfurahisha sana Rama. Na ilipoisha alizama, kwani sio vizuri kuikatizia Quran njiani. Hivi nimekusikia unasoma eh? Unadhani kwamba mimi mwenzako? Aliuliza Lisa. Ah. Rama alishangaa kwa furaha na Lisa hakutambua kwamba alikuwa amejizolea pointi za kutosha ndani ya moyo wa Rama. Umejulia wapi hizi? Kwa sababu sio rahisi. Nikiwa chuoni huko nilikuwa na rafiki yangu Muislamu, alikuwa anapenda sana hizo na mimi nikajikuta nikiwa na kalili kalili tu basi, japo sikuwa najua maana yake. Alinifundisha hadi kuswali. Kwa hiyo usishangae siku nikikusalisha hapo, alijibu Lisa. Na Rama alisema mashallah, wow, just wow. Kisha akamfungulia tena Qur'an na Lisa kwa mbwembwe sasa alizidisha sauti kwa kila baadhi ya aya alizokuwa akizitambua. Basi walifika mahali ambako Rama alikuwa amepachagua kwa siku hiyo. Lisa alitaka kushuka na Rama kamwai. Subiri kidogo, huo mlango uwaga ni wa kustakistaki huo muda fulani hivi. Hizo zilikuwa ni janja tu za Rama na alikuwa anaenda kuufungua na kumruhusu Lisa atoke. Navutika nikiufungulia mlango sana. Lisa alitabasamu na Rama alimwomba mbebe pochi. No, hapana. Alikataa Lisa. Kwa nini? Sitaki tu, alijibu Lisa ambaye aliona aibu kwa usiku ule. Angemwachaje mwanaume abebe pochi mbele ya wanaume wenzake? Basi utafuta sehemu nzuri na kukaa na yenye utulivu kuliko. Aliketi hapo na Rama alizungumza. Sijakula kitu since mchana eti. Kwa nini sasa eh? Aliuliza Lisa huku akitaka kuvua koti lake ambalo alikuwa amelivaa ili Rama aone gauni lake lenye mikanda miembamba. Lisa aliita Rama na kumzuia. Mimi nina wivu aise, tafadhali usivue. We hakukanuna jamani. Okay, alijibu Lisa na kurudisha koti lake vyema. Alikuja mhudumu. Samahani, karibuni, niwahudumie nini? Muulize Malikia hapo kwanza, alisema Rama hivyo, na kweli Lisa alijihisi special sana kwa usiku huo. Utakuwa na supu ya moto? Ndiyo. Basi naomba bakuli moja kwanza, hakikisha ni ya moto eh. Hivyo tu, akauliza Rama. Alijibu Lisa na kumkonyeza. Nyama ya kuchoma sipo? Ndiyo. Mke, ungependelea mbuzi au ya ng'ombe? Mbuzi, alijibu Lisa. Basi tupe ya mbuzi na chips au ndizi? Chipsi, alijibu Lisa. Nyama ya kuchoma kilo 1 na chipsi kavu sahani 2. Au mami wa kuwekea mayai? No. Haya, I'm sorry. Kinywaji gani sasa hivi ambacho tukisubiria hapa? Supu dada, kalete supu. Alikazia Lisa na Rama alikubaliana na hilo, kisha mwanadada huyo akawa ameondoka. Lisa, abe.
Hebu njoo kae upande huu. Kwa nini? Hawa wapuuzi nyuma yako hapo nisio kutazama. Njoo tubadilishane seti. Alicheka Lisa na kusogeza kiti chake karibu na Rama. Hawataniona tena. Hakika hadi kamwili kamesisimka ise. Alizungumza Rama na Lisa aliishia kucheka tu. Supu ililetwa na Rama naye alizungumza leta nyingine. Ah, wewe kashughulikie tu hiyo nyama dada, unaweza tu kaenda eh. Aliondoka na Rama akamtizama Lisa. Kwa nini? Kunywa supu kabla haijapoa hiyo. Naam? Alitikia Rama huku akiwa haamini kwamba ile supu Lisa aliagiza kwa ajili yake. Wow, yani mpaka naona aibu. Eh? Alisema Lisa na kujificha uso wake kwa kufunika kwa mikono. Acha ujinga, kunywa supu hapo. Nipozee basi, alisema Rama na Lisa alipandisha mabega ishara ya hataki. Kwa nini? Nataka unywe wa moto. Kunywa, acha maneno mengi. Basi nipunguzie. Ah, mimi sio boya. Nijaze tumbo langu na mimaji tu wakati nasubiri nyama hapa. Alicheka Rama na kutikisa kichwa chake. Lisa alipeleka macho mbele na kuona mpira. Mbona Liva leo hana mechi? Nini sweetie? Hivyo ni shabiki wa timu gani? Simba, alijibu Rama. Hata mimi na huko Ulaya? Sijui hata hiyo Simba yenyewe, mimi nimejibujibu tu hapo. Muone. Mimi niko Liverpool na Simba. Wacha we. Eh? Lady Devil eh? Ah, Lady Devil ni Man United bana. Aya bana, ngoja mimi ninywe tu supu huko, mimi sipajui huko. Alicheka Lisa na kumuuliza, wewe unapenda vitu gani, labda movie, ngumi au muziki? Ah, mimi napendelea kupendwa tu, alijibu Rama. Rama alimaliza supu na kuweka bakuli pembeni. Zilipita dakika 10 baada ya kumaliza supu. Lisa, abe. Hivi hiyo mbuzi wanamchuna au? Alicheka Lisa. Hebu ngoja niende. Rama akiwa anainuka, mhudumu alikuja. Basi tuwe rudisha. Eh? Rudisha, tumegaili, umechukua muda mrefu sana. Jamani kakaangu, chips ndo zilikuwa ziko jikoni ndo sababu ya kuchelewa hivi. Basi tuwe rudisha, alikazia Rama na dada yule alimtazama kwa masikitiko sana. Uongo bana, nakutania. Alijibu Rama na dada yule alihema. Umenitisha maana tayari ingekula kwangu hii jamani. Alileta maji na Rama alipiga kelele akiwa ananawa. Nini? Ya moto. Dada yule alijimwagia maji na kusema, we, unapenda utani? Ah, mikono yangu imeungua hata siwezi kabisa kunawa vizuri. Hebu ninawishe. Mhudumu alimtizama Lisa. Mdogo wangu huyo ana shida. Basi mhudumu alianza kumnawisha Rama. Kitendo kile kilimkera sana Lisa. Lisa alinawa mwenyewe na kumwambia Rama, haijachekesha hiyo. Sorry sweet, nimekukera. Nilikuwa nataka kujua kama una wivu bana. Basi bwana, Lisa kumjibu kitu Rama alisogeza kiti chake pembeni kisha akaanza kwenda chini kwa ajili ya kuweza kupiga magoti. Rama no. Lisa kazuia tukio lile huku akiwa anatizama watu ambao walikuwa wamewazunguka wakiwa wako busy na mambo yao. Nataka nikuombe radhi Lisa. Yameisha, inuka bwana. Rama aliinuka na kumwambia tabasamu basi, nijue kama ameisha. Lisa alitabasamu na kushangaa imekuwaje Rama akaomba msamaha haraka haraka hivyo tena anataka kabisa hadi kupiga magoti mbele za watu. Lisa, abe. Ya moto nyama. Lisa alichukua nyama moja kisha akapuliza kwa kumpozea. Kula toto. Asante. Alijibu Rama na Lisa alipotazama upande anaopaswa kula Rama ulikuwa na mifupa tu. Alizungusha sahani na kufanya mifupa ile ije upande wake. Kiukweli Rama aliona upendo wa ajabu sana. Katika maisha yake yote amedate na wasichana karibia wanne ndio kufikia ndoa kwa mkewe, ila hajawahi kabisa kufanyiwa vitu ambavyo Lisa anamfanyia. Lisa, abe, nakupenda. Lisa alicheka tu kidogo kwani alikuwa ameshindwa hata kumjibu live yani. Nakupenda sweetie Rama. Alizungumza kwa sauti kubwa na kufanya baadhi ya watu ambao walikuwa karibu na pale kugeuka na kuwatizama. Nitakupiga nikuacha ujinga. Lisa alimkamata mkono Rama na Rama alihema. Du, mtoto ataniua we. Lisa aliokota nyama moja hivi na kumwekea mdomoni. Basi walimaliza kula wakiwa wanapiga stories hapa na pale na mwishowe muda ulienda sana. Ilifika saa 6:20 wakiwa pale pale. Rama, mimi nadhani inatosha sasa tuondoke. Sawa, beba pochi. Rama aliwahi pochi na kuininginiza kwenye mabega yake. Mhudumu alikuja na Rama alimuuliza, nikimwacha huyu demu hapa natakiwa nilipe kiasi gani? Uishi vitu kwa kaka. Alipewa bili na alilipia kisha wakawa wameondoka zao. Rama alimshika mkono Lisa na kutembea naye. Kiukweli Lisa alijisikia ufahari sana jamani. Naomba nikufungulie mlango eh. Rama alifungua mlango wa gari kisha akamruhusu Lisa kuingia ndani na baada ya kukaa akamkabidhi pochi yake Kisha alizunguka kwa upande wa gari, upande wa dereva. Lisa alimtaka amshushie pale mwisho wa haisi na Rama alifanya hivyo. Haya, bye bye. Aliaga pia na Lisa. Rama akabaki akiwa anamtizama tu. Tangulia Lisa alitaka wewe wa kwanza kuondoka, na alipofika mbali tu alipanda bodaboda na kwenda kwake. Rama alifika kazini kwa kuchelewa sana, wala hata hakujali hilo, kwani kwa siku hiyo raha aliyokuwa nayo hata uchovu hakuweza kuusikia. Nilijua kwamba hautakuja leo. Hamna, nilichelewa tu kuingia Arusha ise. Alimdanganya mlinzi wa getini kisha akasaini na kuzama ndani ya ofisi ya mkuu wa kituo cha polisi ambayo hulindwa. Lisa alituma message na Lisa naye kuwa amepata hata lepe la usingizi. Nilikuwa nikisubiri message yako, alijibu Lisa. Haya bana. Kipenzi changu, na mimi ndo nimefika muda huu hapa kazini. Pole na uchovu basi, pumzika maana kuanzia jana hujalala sehemu ambayo ni sahihi. Kwani na usingizi sasa? Kwa nini? Nakwambia niko hapo kwenye hichi kigodoro tunaona kama vile unanifinya finya hapa na mikono yako milaini. Una vituko sana wewe. Rama aliamua kupiga simu hapo hapo yani. Mke, aliita Rama, be. Nimesha kumisi mwenzio. Mimi pia, alijibu Lisa. Basi bwana, palipambazuka asubuhi na Lisa alichelewa kuamka huku simu ikiwa imemzindua na alikuwa ni Rama tena kwa mara nyingine. Hello. Wewe cha uvivu umelala? La. Alichekelea Lisa. Huendi kazini leo? Saa ngapi kwani? 12:20. Mungu wangu. Alikurupuka Lisa. Mungu we, nimechelewa leo jamani. We Lisa, aliita Rama, be. Basi wewe jiandae na kuja kuchukua hapo sasa hivi. Sawa mami. Haya, nakupenda Lisa. Nakupenda pia Rama. Mtume. Hatimaye Rama nimeambiwa napendwa jamani. Toka hapa, ngoja nioge haraka haraka basi. Lisa alikata simu na Rama aligeuza gari lake sasa akielekea mahala anapoishi Lisa kwa sasa. Alizidi kutabasamu Rama ndani ya gari akikumbuka neno na kupenda la Lisa. Sophie alitazama saa yake na alishangaa kwa nini mume wake mpaka muda huu hajarudi, wakati kabla ya yeye kuondoka na kwenda kazini mumewe huaga na kama ishafika hivyo hupishana naye. Na au kaunganisha tena karatu. Alijiuliza na kuzipelekea chuki zake na lawama kwa familia yake. Yaani jamani, mimi Rama wangu anakosa hata nafasi ya kuwa na mimi kwa ajili tu ya hawa ndugu zake. Yaani utafikiri kwamba yeye ndo ambaye katuua wote. Mimi nachukia sana yani. Alimpigia simu Rama mumewe, na wakati huo Rama alimuona Lisa akiwa ameshakaribia gari. Alimute simu yake na kumfungulia mlango Lisa akiwa yuko ndani ya gari. Lisa aliingia na kumsalimia. Mambo? Rama alibaki akiwa na mshangao tu. Nini? Mbona umejiremba? Aliuliza Rama. Umejiremba? Lisa alijitazama kwenye kioo cha simu yake. Si ni huu uwanja tu chini ya macho hapa na lipstick ndo ambayo nimepaka tu. Rafiki yako wa Kiislamu hajakufundisha kwamba uruhusi kujipamba ukiwa uko nje ya nyumba yako? Zaituni alifariki mwaka jana, alijibu Lisa na kumtazama Rama aliyeonyesha ishara ya utulivu sana. Pole pia, Allah amrehemu. Rama alitoa wipers na kumpatia Lisa. Jifute, kisha akaliondoa gari mara pale. Rama, seriously? Nipo serious Lisa, jifute. Uzuri wako ni kwa ajili yangu tu na sio kwa kuonesha watu wengine huko nje. Sababu kama nitakuwa nimekubana, ila nataka tu nikwambie hapo ndo mwanzo tu, ikiwezekana hata nikabu utavaa tu baada ya ndoa. Ile ya maninja? Aliuliza Lisa akiwa anajifuta, na Rama alijisikia raha baada ya Lisa kumtii, kwani hata kama angemwambia mara ngapi mkewe asitoke na malipustiki kwake bado angetoka nayo tu. Hata kama angemwambia afute, mwanamke asingefanya chochote kile yani. Sasa serious, unataka kwa anapumuaje huko ndani ese? Kwani kipindi cha barakoa alikuwa anapumuaje? Ah, mimi siwezi napumu bwana, alijibu Lisa. Rama aligeuka na kumtizama. Kweli siwezi, hata barakoa zilinishinda kabisa ise, alijibu Lisa kwa kusisitiza sana. Pole, alijibu Rama na mkewe alipiga tena. Halo. Halo, umeenda Karatu? Hapana, alijibu Rama. Uko wapi? Niko njiani, alijibu Rama. Haya, alijibu Sophie na kukata simu. Rama naye aliweka simu pembeni, na hata kama ni wewe aisee, usingeweza kugundua kwamba hayo yalikuwa ni maongezi kati ya mume na mke. Lisa aliita Rama na kumshika mkono wake. Naomba usije kubadilika, aliomba Rama, na Lisa kuweza kumuelewa kwa nini Rama kumwonyesha chochote kile anachokumbana nacho katika ndoa yake. Usijali, mimi sio kinyonga, alijibu Lisa kwa utani. Nope. Namaanisha kwamba yani usije tu ukabadilika Utaniumiza kuliko kitu chochote kile kilichowahi kuniumiza mimi. Sitobadilika Rama, naomba pia Mungu anijalie hilo. Amina. Alijibu Rama na kutoa mkono kwa Lisa kisha akazidi kuendesha gari lake. Nikupeleke hadi ndani? Ah, inatosha bwana. Alijibu Lisa na Rama alimwambia, siku ya Alhamisi siendi kazini. Vipi na wewe waweza kuwa free twende nyumbani kwa mzee Dickson? Rama, unamaanisha kweli? Ndio. Alijibu Rama. Basi sawa. Nitaomba ruhusa leo kwa ajili ya hiyo Alhamisi. Sawa, bi Stefani. Rama alimbusu Lisa mdomoni na kumfungulia mlango wa gari. Thanks. Alishukuru Lisa na kushuka ndani ya gari akiwa haelewi yupo peponi au mbingu gani. Alihisi kama vile anaota, yani hakuna alichokuwa anakiamini kilichokuwa kimetokea kuanzia jana. Alizama kazini na kwa kweli ilionekana yuko tofauti kabisa. Alisaini na alibakisha kama dakika 2 hivi kabla ya muda wa kufika kazini, yani kwa mwisho. Alijiketisha zake pale kwenye kiti huku akiwa anawaza yaliyokuwa ametokea kuanzia jana usiku hadi asubuhi ya siku hiyo. Ila kama unavyojua sasa ise wanawake lazima tu tudadisi dadisi tu au nyumba kubwa wana shida gani hadi tupendwe sie? Wakati mwingine mwanaume anakuwa hana shida katika ndoa yake, lakini hakuumbiwa mwanamke mmoja. Mungu alimuumba Adam na Hawa, sio Adam na huyu. Manake kwanza tukutane katika sehemu ijayo bwana. Tuseme inshallah naongelea sehemu ya 5 ya simulizi Uke Wenza. Tujue hiyo ndoa ya Rama na Lisa ilipita kweli au ndo yale yale. Na je, vipi atakubali bibi wa kuitwa Sophie mume wake kuchukuliwa na mwanamke mwingine? Kumbuka sio kwamba hampende, ila ni vituko tu kumkomesha kwa sababu eti Rama anasaidia ndugu zake. Ukweli ni kwamba anampenda sana Rama. Sijui, lakini nimesema tu mimi, lakini ndivyo ninavyohisi tu. Ndani ya YouTube ya Simulizi Mix, subscribe utapata sehemu inayofuata, lakini ndani ya Simulizi Mix app, hebu dondokea huko sasa hivi kama huna basi ingia pale Play Store, download hiyo application. Kuna simulizi nyingi kibao huko, afu unazipata kibosi zaidi yani. Lakini ki VIP ni ndani ya SMX app, huko unapata mpaka mwisho simulizi bila kusubiri. Ni Android application hizo. Kama unatumia iPhone, check kupitia 0677062012 na tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.